Mambo zenu. Kuna tetesi kubwa sana kuhusu kutumia kilevi na kumix na dawa. Kiukweli ni kwamba kuna dawa rasmi, kuna dawa ambazo zina impact kubwa sana katika maisha ya binadamu ambazo zikitumiwa na pombe zinaweza kuleta athari, ikiwezekana hata kifo kwa urahisi kwa binadamu. Kwanza kabisa naomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube yetu. Please, yani kama wewe ni mpya, please naomba usubscribe, na kwa support kubwa sana, unanitia nguvu sana katika hili swala. Basi okay, ninachotaka kuelezea, nataka ni kuelezea, nataka kukujuza baadhi ya dawa ambazo kiafya sio nzuri kabisa kutumia ukiwa hizo umekunywa pombe au kunywa pamoja, kutumia pombe kama kinywaji cha kunywea au kumezea hizo dawa. Umeona, kwa kawaida dawa yote anayopewa binadamu kutibu kitu fulani ni sumu, na ikichanganywa na baadhi ya kemikali kama pombe huweza kudhuru na kuua kabisa. Umeona, yani inaweza kuondoa kabisa, yani uhai wako inakukata kwa ufupi, inakuondoa duniani. Sasa ndio hicho nataka kueleza. Nataka nielezee baadhi dawa chache ambazo zenyewe hazifai kabisa. Yaani ikiwezekana ukinywa hizo dawa usiguse pombe, achana nayo kabisa. Utajiondolea matatizo, utajiwekea matatizo maanisha. Kwanza kabisa kuna dawa za kutibu bakteria au bakteria, antibiotics yani. Umeona, hizi ni dawa ambazo hutumika mara kwa mara kwenye jamii kutibu magonjwa mbalimbali kama vidonda au vikohozi, kifua kikuu, umeona, na kadhalika. Matumizi ya dawa hizi na pombe huweza kuua kabisa. Mfano kuna Flagyl. Flagyl haifai kabisa. Flagyl kama unavyojua mtu anaumwa tumbo sana nini anatumia Flagyl au isoniazid. Umeona, kuna dawa zinaitwa Griseofulvin. Umeona, hizi dawa zote ambazo zinaua bakteria. Ambao pia kuna baadhi ya dawa za malaria kama quinine na dawa za mseto hizi za malaria ni hatari sana zikitumika na pombe. Hizi dawa zina nguvu sana, hazifai kwa sababu ukitumia pombe unakuwa kama unaji overdose, kwa una nafasi kubwa sana ya kufa. Pia kuna dawa za kuzuia damu kuganda. Wataalamu wanajua ile inaitwa anticoagulant. Sasa zile dawa za kuzuia damu kuganda huwa mara nyingi wanagawa wajawazito kwa ajili ya kunanisha damu ili isigande unapojifungua, vitu kama hivyo. Au hata katika wanapo, yani, hata damu, yani kuzuia ili kufanya mzunguko wake wa damu uwe mzuri, wanagawa zile dawa kabla kujifungua, amesema kabla ya kujifungua, anapokuwa anaishi anagawa zile dawa kwa ajili ya damu isigande, iwe katika mzunguko mzuri, kwa sababu kuna kiumbe ndani ambacho nao pia kinashiriki katika mfumo wa chakula na vitu kama hivyo. Sasa matumizi ya pombe hufanya dawa hizi kushindwa kufanya kazi kabisa na kusababisha damu kuganda. Hivyo inaweza kusababisha hata mishipa ya damu, yani mishipa ya damu inaziba, na muda mwingine inaweza kuleta hata kusababisha hata kifo. Mfano wa dawa hizi, kuna dawa zinaitwa Warfarin, W A R F I N, Warfarin. Hizi dawa huwa ukinywa sio nzuri, unashauriwa usiguse kabisa pombe. Pia kuna dawa za kupunguza mgandamizo wa mawazo, msongo wa mawazo, antidepressant. Kama mtu yuko very depressed, anagawa hizi dawa ambazo ni antidepressant, zinasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Sasa ukinywa pombe zinakuwa zinaingilia kazi ya dawa hizi na kufanya dawa hizo ziongezeke kwenye damu. Umeona? Sasa kiasi kikubwa kikiwa kinazunguka kuliko ambavyo ilipangwa, inamfanya mgonjwa alegee sana. Mfano dawa hii inaitwa amitriptyline. Wataalamu wanazifahamu sasa amitriptyline. Hizi kwa hiyo dawa zozote ambazo zinasababisha, zinamsaidia mtu kupunguza msongo wa mawazo, hazitaki kunywa pamoja, kunywa yani hutaki kuzitumia wakati unatumia pombe. Lakini pia kuna dawa za kutibu kisukari, antidiabetics or diabetes watu wanafahamu. Umeona, dawa za kisukari hizi zinatengenezwa kwa ajili ya kushusha kiasi kikubwa cha sukari mwilini. Sasa kutumia matumizi ya dawa hizi hapa na pombe inasababisha hali moja ya kitaalamu kama inaitwa lactic acidosis. Umeona dalili ya hali hii, umeona inakuwa kwanza mtu anapata maumivu makubwa sana ya misuli, afu tumbo linamuuma sana, pia anasikia usingizi. Hali hii isipodhibitiwa hospitalini huua kabisa, zinaua kabisa. Mfano mtu anatumia vidonge vya metformin kama ana kisukari, wanatumia metformin, zile dawa za kwa ajili ya kuregulate sukari na nini.
Ukinywa na pombe inashindwa kuzuia ile kitendo cha ile dawa kufanya kazi, matokeo yake inaweza kukua kabisa na ngumu sana kudhibiti hospitali, lakini wakidhibiti unapona. Lakini most of the people ambao wana mix vitu kama hivi huwa wanapoteza maisha. Pia kuna dawa za mafua na allergy. Umeona? Kama mtu anatumia dawa za mafua na zile za kwa ajili ya allergy, zile dawa zinatolewa kwa ajili ya kutibu mafua na miwasho ya ngozi na kikohozi, lakini dawa zile pia zikisababisha usingizi mkubwa sana na pia zinasababisha uchovu kila zikitumika. Watu wanafahamu, unasikia mtu anasema ukinywa Piriton unalala sana. Sasa zile dawa kwa sababu zinakutia usingizi na zinasababisha muwasho mkubwa sana wa ngozi na kikohozi. Sasa unalala kwa ajili ya kupumzisha mwili. Sasa unapotumia pombe inaongeza usingizi ule na uchovu maradufu. Muda mwingine inaweza kumfanya mtu ashindwe hata kufanya kazi kabisa. Umeona? Kuna dawa zingine mfano zinaitwa promethazine, zinajulikana sana Phenergan kwa jina lingine inajulikana kama Phenergan. Pia kuna dawa zingine zinaitwa chlorpheniramine. Umeona? Kwa zote hizi ambazo hizi chlorpheniramine maleate maarufu kama ndio zile nilizokuambia mara kwanza Piriton. Zile dawa ukizitumia ukanywa na pombe zinakuboost, yani zinaongeza ule usingizi maradufu, mwisho wa siku zinapunguza na kasi ya damu, inapunguza mapigo ya moyo ya binadamu ambayo inaweza mwisho wa siku kusababisha kifo. Lakini pia kuna dawa za kutumia wanaotumia wagonjwa wa akili hawa. Kwa dawa hizi za magonjwa ya akili hizi nazo vile vile zinasababisha usingizi sana mkubwa. Sasa kutumia pombe wakati ushatumia zile dawa pia zinafanya mtu ashindwe kupumua vizuri, hiyo inaweza kuletea kifo. Alafu kuna dawa za kutibu madonda ya tumbo, vidonda vya tumbo ulcers hizi. Mara nyingi vidonda vya tumbo havitibiwi, yaani vinatibiwa na mchanganyiko wa dawa tatu kitaalamu kama triple therapy. Umeona inaitwa hivyo kama triple therapy. Sasa moja ya mchanganyiko huo kama vile cimetidine, kuna cimetidine, inaitwa metronidazole na secnidazole, zote zinachanganywa. Sasa zikitumika zile dawa ukatumia na pombe, huwa inaleta madhara makubwa sana, kama ile niliyosema kuhusu kupunguza upumuaji na vitu kama hivyo. Sasa ile madhara yake, hii dawa huwa inasababisha mpaka mtu kufa, anapata maumivu makali sana pia. Pia kuna dawa za moyo. Sasa hiki ni kundi kubwa cha dawa ambacho hakitakiwi kabisa. Yaani kama mtu anatumia dawa za moyo ndo kabisa, kwa sababu ukitumia dawa za moyo zile zinaregulate mfumo wa mpigo wa moyo na nini. Ukitumia na pombe itapunguza uwezo wa dawa ya pressure ile, dawa za pressure kufanya kazi. Kuna dawa watu wa pressure wanazifahamu, mfano propranolol, umeona, zinazuia zile dawa kufanya kazi. Kitendo cha kuzuia uwezo wa dawa kufanya kazi, ina aidha kama pressure kushuka basi inaipandisha, au ya kupanda unashangaa inafanya opposite way, kwa inasababisha pia tatizo. Mtu anaweza anasikia kizunguzungu kikubwa sana, umeona, anaweza kuanguka wakati wowote ule, hata anaweza akashindwa hata kusimama, umeona. Kwa hiyo pia sio nzuri kuchanganya na pombe, yaani hutaki kutumia ile dawa ukanywa na pombe. Au dawa za maumivu makali. Kama unakunywa dawa za maumivu makali, watu wanatumia madikopa haya, umeona. Kuna dawa zinaitwa pethidine, kuna morphine, zile dawa zote zile ukimeza hutaki kutumia pia nani na pombe, kwa sababu pombe ina overdose, inasababisha zile dawa ziwe na mzunguko mkubwa sana kwenye damu, kwa hiyo inakuwa ina overdose. Maisha yake unaweza kupata maumivu makali zaidi na ukafa kabisa. Alafu kuna dawa za usingizi. Dawa za usingizi haziruhusiwi kabisa, kwa sababu unapokunywa dawa za usingizi ukanywa na pombe inaongeza usingizi ule, unakuwa unaongeza zaidi, alafu inapunguza mapigo ya moyo. Kwa hiyo unapopunguza mapigo ya moyo, uwezo wa kupumua pia unapungua, unakuwa uwezo mdogo, unakuwa na uwezo mdogo sana wa kupumua. Kwa hiyo mtu anaweza akapoteza fahamu na pia muda mwingine anakufa moja kwa moja. Umeona? Lakini pia kuna dawa za kifafa zinajulikana sana kama phenytoin. Kwenye hapa swala la dawa za usingizi, hizi phenytoin zinapunguza uwezo wake kama mtu akitumia pombe itapunguza sana, inapunguza, yani inazuia ile phenytoin kufanya kazi, yani uwezo wako kuzuia degedege au kifafa unapungua. Kwa matokeo yake mtu anaweza akafa kutokana na kutumia pombe akinywa zile dawa. Kwa mwisho kabisa, Hizo dawa tulizotajia jamani, please, yani vitu ni kuwa makini sana. Afya ni kitu kikubwa sana. Afya ni kitu kikubwa sana. Ili kuondoa riski ya kitu cha namna hii, ni bora tu usinywe kabisa pombe unapotumia hizi dawa, usinywe kabisa, kwa sababu sio kwamba hizi dawa zote tulizotaja zinatumika kwenye magonjwa haya, haimaanishi kwamba eti ndio zote ambazo hazifai kunywa na pombe. Umeona? Kwa hiyo madhara yake makubwa sana. Sasa kuliko kupoteza kufa kwa ajili ya kutumia pombe kwenye wakati unatumia dawa, ni bora uache kabisa, yaani usitumie pombe wakati unakunywa dawa. Na inashauriwa kaa hata 7 days after kutumia dawa au 2 weeks, kaa wiki 2. Umeona? Usitumie dawa, usitumie pombe, hasa kwa watu kama hao wenye visukari, pressure, ukimwi, kifafa na kadhalika. Ni vizuri sana kuacha pombe kwa sababu otherwise inaweza kuletea kifo ambacho hukukitarajia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Please naomba msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni sana. Mambo zenu,